Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amen.
Sikia nikwambie, mafanikio yako yamefungwa kwenye utii wa kwako.
Amen.
Wakati mwingine utii katika kufanya mambo ambayo hayaonekani kama yana faida kwako. Unajua watu wengi sana huwa tunakuwa watii tukipiga mahesabu ya vile ambavyo tunaagizwa kuvifanya tuna faida navyo. Lakini ukiona kuna kitu unaambiwa ufanye, halafu ukipiga calculation huoni faida unayoipata wewe, mwambie sitaweza, tafuta mtu mwingine. Lakini Mungu anajua kuwajaribu watu. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, leo uko iko hivyo. Leo uko kwenye hiyo hatua ya maisha kwa sababu ya level yako ya utii. Maisha yako uko nayo hapo, either ni ya juu sana au ni ya kawaida, lakini nataka kukuambia utii wako unachangia asilimia kubwa ya aina ya maisha utakayoyaishi. Utii kwa Mungu, utii kwa watu wanaokuzunguka, utii kwa viongozi wako.